Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha makosa 7 ya kuepuka unapouza bidhaa kwenye WhatsApp status. Tunafahamu kabisa WhatsApp ni mtandao ambao unatumika sana sana na watu wanaposti status kila siku, tuna view, tunatazama. Na kama umekuwa ukiposti bidhaa kwenye WhatsApp status yako kisha watu wakaishia kuview tu bila kununua, basi kuna uwezekano unafanya kosa mojawapo kati ya haya makosa 7. Kosa la kwanza kabisa, kuposti picha tupu bila caption yoyote. Tunasema kinachouza bidhaa ni maandishi yanayoiwakilisha au kutoa taarifa ya bidhaa. Hasa wengi wanaposti picha tu pale chini haandiki caption yoyote. Kwa hiyo ukijikuta unafanya hilo kosa, basi itabidi kuanzia leo ukiposti picha yako kwenye WhatsApp status, andika na maelezo yake pale chini. Kwa sababu wengine unakuta anatazama status yako ipo maeneo ambayo hayana mtandao strong, lakini kama umeandika pale chini maneno, anakuwa anajua kwamba kilichopo hapo juu pengine ni kitu fulani na kinauzwa kwa bei fulani. Tumeelewana? Lakini kosa la pili tunasema kuambia watu kuwa mzigo upo wa kutosha. Kama mzigo upo wa kutosha, kwa nini ninunue leo na sio kesho au kesho kutwa? Kwa hiyo tunasema jifunze kutumia scarcity. Jifunze kutumia scarcity. Nikisema scarcity ni kuonyesha uhaba kwamba jamani, labda pengine zimebaki pisi chache, zimebaki nafasi chache, mzigo unakaribia kuisha. Usiseme mzigo upo wa kutosha. Ukisema mzigo upo wa kutosha, unampatia mtu space ya kuto kuchukua maamuzi ya haraka haraka. Lakini kosa la tatu tunasema kutokuweka bei kwenye bidhaa yako. Hili ni kosa ambalo watu wengi sana wanalifanya. Kutokuweka bei kwenye bidhaa yako kunajenga maswali mengi sana kichwani kwa mteja. Mteja anaanza kujiuliza sasa shilingi ngapi? Kwanza unampatia mteja ugumu wa kufanya reply, aanze kuuliza bei. Wewe maliza kila kitu pale kwenye status ili mtu akishaona status yako anafanya conclusion kwamba hii bidhaa na imudu kuinunua au si imudu. Sisi tumeelewana. Kosa la nne, posti status nyingi au wenzetu wanasema kutengeneza tight au shanga. Wewe unaposti status nyingi na kuna mtu ameposti status zaidi ya 30. Na hili ni tatizo sugu sana hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Jamani, ukimpa binadamu chaguo nyingi kwa wakati mmoja, ghafla anashindwa kufanya uamuzi wa kuchagua. Na mwisho wa siku yule mtu kwanza, walio wengi zile status kwanza kutokana na uhaba wa bando, wengi huwa hawatazami zote, anatazama tu zile za kwanza chap chap, anapiga pa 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 pa, ashapita hivyo. Kwa hiyo posti status chache chache. Kosa la tano tunasema hakuna bei pekee bila uthamani wa bidhaa. Kwa hiyo ukijikuta wewe unaposti bei lakini hautaji uthamani wa bidhaa kwa namna yoyote ile, basi jua huyo mteja utamkosa. Unakuta mtu anakuambia bidhaa hii leo inauzwa kwa shilingi 30,000 lakini thamani yake ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ikitokea unaposti bidhaa yako status, labda bidhaa yako unajua kabisa hii bidhaa mimi nauza shilingi ngapi? Nauza shilingi 80,000. Kwa hiyo kwenye status utaandikaje? Labda utaandika bidhaa hii kwa leo inauzwa shilingi 80,000 tu. Bidhaa hii kwa leo inauzwa shilingi 80,000 tu. Lakini thamani yake ni shilingi 100,000 au thamani yake ni shilingi 120,000. Kwa ukiandika hivyo inakuwa inaonekana ile bidhaa ina thamani sana, afu umefanya punguzo, umetoa ofa. Kosa la sita ambalo watu wanafanya kwenye WhatsApp status, tunasema unaweka picha au video zisizo na ubora na maadili. Mfano mtu anauza nguo afu mwisho wa siku anaposti picha za kudownload za wazungu au wadada wapo uchi. I say utakosa watu wengi sana kufuatilia, utakosa wateja wengi sana kununua bidhaa unazoziuza. Kwa hiyo posti bidhaa halisi, tafuta simu yenye picha nzuri, rekodi video yako au picha pale, kisha posti status. Lakini kosa la saba, huonekani mara kwa mara online na ujibu jumbe za watu kwa wakati. Unajua mtu anaweza kauliza pale shingapi, kumbe kwa wakati amekuuliza ndo ana hela kwenye simu. Wewe amekuuliza saa 3 asubuhi, unakuja kumjibu saa 11 jioni. I say huyo ushampoteza. Au mwingine leo ameposti, zinapita siku 6 siku 7 ndo anakuja na posti tena. Niambie chini kwenye comment hapo, unafanya kosa lipi kati ya haya makosa 7? Na kama umegundua kuna kosa unalifanya, basi inabidi ukalirekebishe. Ukalirekebishe ili kuweza kufanya wale wanaotazama status zako waweze kununua. Sina la ziada kwenye video hii. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.